Kama mshabiki wa Simba naisubiri Simba Day tarehe 19 mwezi wa 9 kwa hamu kubwa, kutokana na usajili tuliokuwa tumefanya kama Simba na kutegemea Simba ni next level. Tutakuwa na show kabambe. Tunavyoifahamu Simba ni kibingwa na ni another level. Kwa hiyo nategemea kitu kikubwa sana siku ya Simba Day, na kwa usajili uliofanywa na kamati yetu usajili pamoja na kamati ya kushirikiana na kocha, tunauamini wachezaji wana CV kubwa, wale wa nje pamoja na wale wa ndani. Tunategemea kuwaona siku hiyo tarehe 19, na tunategemea kuona show kubwa kuliko ambayo hazijawahi kutokea, sio kama zile za wenzetu wa chochoroni mpaka unaleta mtu kwenye box, kwa sababu walizuia miaka yote kutuingiliza sisi, tunatangulia wanakopi na kupesa. Mwaka huu Simba kutokana na ratiba yake tumeipanga tarehe 19, na tunachowaambia washabiki wenzangu wa Simba wajitokeze kwa wingi, wajaze uwanja na wawe na matumaini makubwa na Simba. Simba hii ni Simba ya mipango ya muda mrefu kama tunavyoiona na uongozi uliokuwa umetulia. Kwa hiyo tunategemea msimu wa ligi pia utakapokuwa umeanza, tutaenda kuiona Simba ikiboreka zaidi kutokana na msimu uliopita. Yaani maana yake itaongeza makali zaidi, na niwatahadharishe tu kwamba Simba hii ubingwa sasa hivi ni haraka kuliko misimu mingine yote iliyopita.
Kwanza, malengo ya klabu ni kuhakikisha wana retain ushindi au kombe la ligi pamoja na kuendelea katika tournament hizi za kimataifa. Tumeangalia pia usajili ni wa viwango kwa lengo la kuhakikisha kile ambacho klabu imekipanga kinakwenda kutimia. Rai yangu kwa mashabiki wapenzi wa Simba wasiwe na woga, wajiandae, waondoke kindakindaki kuamini kuwa timu yao ni bora na inakwenda kuwakilisha nchi kimataifa. Na maandalizi yameonekana kuanzia ngazi ya awali kabisa hadi sasa hivi, inaonyesha ni klabu ambayo inajua nini inafanya na nini inatarajia kufanya kulingana na malengo ya timu. Wale wengine kila siku wanakuwa wanaiga, lakini siku zote tunasema Simba ndio mwanzilishi na wengine wanafanyaje? Wanaiga. Tukutane tarehe 19 Septemba, Simba Day, tuwaonyeshe ukubwa wa Simba ndani ya nchi, Afrika na dunia kwa uzima.
Kwanza siku hiyo patakuwa hapatoshi, hapatoshi, hapatoshi sana. Yaani tunasema ni asubuhi tu, twendeni wenye nchi. Kwa hiyo lazima tukaujaze uwanja mapema. Wenzetu waliujaza saa 10 na robo, sisi saa 6 tu tushajaza uwanja full house.
Ndio maana yake.
Umeona? Ni one team one dream. Kwa hiyo lazima tukafanye mambo makubwa na tumeshafanya ile ahadi tulioahidi kwamba lazima tuite timu kubwa ambayo imeshawahi kuchukua klabu bingwa Afrika. Tumeita TP Mazembe ambayo ina historia kubwa sana katika timu kubwa ambazo ziko Afrika, huwezi ukaacha kuitaja TP Mazembe. Kwa hiyo tunaenda kupambana na timu kubwa ambayo imesajili usajili mkubwa, na sisi tuna wachezaji vijana. Unaachaje kumtaja Pape Ousmane Sakho?
Ndio maana yake.
Yupo huyo mlingoti hapo katikati, Sadio Kanouté. Bana, tukutane tarehe 19.
Kuna kinda mwingine, kinda mwingine Peter Banda.
Yupo huyo Dr. Peter Banda. Bana, hebu tukutane Taifa tarehe 19 mapema tunaujaza uwanja.
Varane nyuma pale. Alafu nungunungu yuko on fire.
Wekundu wa Manyara tuko hapo. Tunamwomba tu Fred Vunjabei atuletee mzigo wa kutosha jezi.
Alafu nasema jezi hazitoshi.
Zije Manyara.
Tumeshatoa huko mapesa. Jezi atoe nyingi ili watu wa Manyara tupate jezi. Tarehe 19 tukiondoka hapa 18 tuwe ndani ya uzi.
Sana. One team, one dream.
One dream.
Yes.
Go for Manyara.
Nyaishozi College of Health and Allied Sciences, chuo bora cha mafunzo kwa vitendo katika fani ya clinical medicine kilichopo Mbweni jijini Dar es Salaam, kinatangaza nafasi za masomo kwa wahitimu wa kidato cha 4 na kidato cha 6 katika fani ya clinical medicine kwa mwaka wa masomo 2021. Mwombaji awe na ufaulu wa angalau alama D wa masomo ya physics, chemistry na biology ya kidato cha 4. Mwombaji anaweza kujisajili kwa kujaza fomu za maombi kupitia tovuti ya chuo ya www.nyaishozi.com au mwombaji afike mwenyewe chuoni Mbweni, Dar es Salaam na asaidiwe jinsi ya kujiunga. Ada ni nafuu sana na huweza kulipwa kwa awamu 4. Hostel zinapatikana bure. Kwa maelezo zaidi tupigie simu nambari 0745 009 79.